Wewe kama hujapata hela sasa wewe hela akupe nani? Wewe msanii, wewe umeshasema wewe chawa. Pesa akupe nani? Yaani wewe upewe pesa. Yaani wewe upewe pesa, afu Mwambino apewe nini? Wewe upewe pesa, Rayvanny pamoja na Harmonize na Alikiba wapewe nini? Na umeshaambiwa upewe pesa mpaka una nyumba. Sasa huwezi kuimba miaka 20 nyumba una unataka za watu za juzi juzi tu hapa ule ukanywe pombe huko. Biashara irudi wapi na wapi. Kwa hiyo kuna muda mwingine wanatakiwa wabakishe maneno. Wasio wanalopoka lopoka tu. Sawa? Na wasijaribu kuingiza mambo yao ya uchawa uchawa na ukiki ukiki kumletea Mwana FA ambaye kwenye siasa. Wanatakiwa wamwache Blow kwanza afanye kazi. Mambo ya msingi kwa sababu bado yuko mapema, anatakiwa ajifunze, anatakiwa afanye vitu vingi. Naona bana tunamtegemea kwenye sanaa yetu aweze kutufanyia vitu vingi. Kama hivyo wasanii wengi wanadhulumiwa sasa hivi kuna platform huko. Yeye ndo anatakiwa atupazie sauti kwa sababu naye ameshapitia kwenye muziki. Unasema sio? Kwa sababu unavyoanza kumdonoa donoa kama hivi, unaweza kumtoa nguvu, unaweza kumtoa mchezoni. Haipendezi yani. Baba Levo kwa mara ya kwanza mpaka sasa hivi kuna simu yake. Kila siku anajaribu kuongea. Teacher Konde ndio ngoma bana naipenda sana. Anaikubali mno. Na Baba Levo anamkubali sana Harmonize. Sasa kule aliko hawezi kuonesha mapenzi hayo kwa sababu kule anatetea uga.
Meneja Dingano, jana kuna kitu ambacho kimewasurprise watu wengi sana, hawakutarajia. Baba Levo alifanya press yake, alizungumza mambo mengi kuhusiana na haki za wasanii, kutopewa mikopo, pesa zao kuhamishiwa kwenye taasisi binafsi hasa za mabenki. Lakini kitu ambacho aliwashangaza watu wengi ni kukiri wazi kabisa kwamba Harmonize hana ubaya wowote, si mtu mbaya, ni msela, na aligugumia kwamba hata akiwa na pesa ataokota. Nini komenti yako juu ya hili? Unamchukuliaje hasa Baba Levo kutokana na kauli yake?
Atakuwa akiwa
Alisema akiwa na pesa hana mwenyewe nitaokota. Watu akasema kwa sababu nakutana naye na mahela nyuma ya gari, sasa tukambana waandishi, hujawahi kuokota eti akiwa nazo nyingi nitaokota.
unajua kwanza sijapenda vile vile swala kumpelekea lawama Mwana FA.
Yeah.
Si ndio? Unajua Mwana FA kwenye mchezo wa siasa muda mfupi upo.
Yes.
Umeona? Na kadri siku zinavyoenda anajengeka kifikra na maarifa. Sawa?
Yes.
Sasa unapokuja kutokea chawa mmoja unaanza kumharibu kisaikolojia, wewe ni nani? Yeye ndo anapanga yale mambo. Yes, ameyakuta tu maisha yanaendelea. Naye amekaa kwenye kitengo. Sawa. Kwa hiyo huwezi kumpelekea lawama moja kwa moja pap Mwana FA. Kwanza kumbuka hapo unaongea na waziri. Kabla hujakaa kwenye media, kumbuka hapo unamwambia waziri. Na ni waziri wa michezo. Why unavokaa kwenye media kwanza ilikuwaje mpaka akamuingia Mwana FA? Yeye angeongea ajenda yake yeye kama yeye, then angemaliza kuliko kumgusa Blow.
Moja kwa moja.
Yes, yani maana yake kwamba kama anafundishwa vile au kama alimtuma mtu amguse Mwana FA. Ile yani ile unajua mambo yao ya mziki wasiyapeleke kwenye yule ipo kwenye siasa. Kwa hiyo mambo yao ya uchawa, mambo yao ya ovyo kwenye mziki ya kikikiki wasitupelekee hadi kwenye siasa. Wamwache Blow afanye kazi.
Kwa bora angetaja wizara lakini sio kumtaja mtu.
Of course, kwa sababu pale kuna watu wengi Mwana FA mwakuta. Na sio kwamba yeye ndo doni pale kwa top nda, hapana. Kuna watu hapo mpaka yeye ndo yupo.
Yeah, makamu kabisa.
Unasoma? Umeelewa sijui? Sasa unapokuja juu kwa makamu pasipo kwenda kwa muhusika wai.
Waziri mwenye dhamana.
Nimeangalia interview yake nimeona ovyo tu, kaamka na nini, kaamka na pombe zake asubuhi, kawaita waandishi, kaongeongea ujinga pale, kapita hivi. Mimi sijapenda. Wewe kama hujapata hela sasa wewe hela akupe nani? Wewe msanii, wewe umeshasema wewe chawa. Pesa akupe nani? Yaani wewe upewe pesa. Yaani wewe upewe pesa, afu Mwambino apewe nini? Wewe upewe pesa, Rayvanny pamoja na Harmonize na Alikiba wapewe nini? Na umeshaambiwa upewe pesa mpaka una nyumba.
Hapo sasa.
Sasa huwezi kuimba miaka 20 nyumba una unataka za watu za juzi juzi tu hapa ule ukanywe pombe huko. Biashara irudi wapi na wapi. Umeimba miaka 15 20 umefeli hata kibanda una. Zimekuja leta mikopo na unazitaka. Leta kibanda chako.
Na ameenda kuomba amekataliwa. Anasema yeye amempa masharti magumu.
Hata ingekuwa mimi nisingempa, nampaje hela yule bana? Sasa yule msanii achukue hela kacheze kamari akabeti. Wenyewe wanajua kwa hapa tunavotoa pesa hapa hapa hii pesa yote inaenda kwenye kubeti.
Akasema wananiambia achukue milioni 15 ni hela ndogo haimtoshi.
Kwa Wewe 15 ni ndogo mtoshi. Yes, ameimba miaka yote, ameipata hiyo pesa. Amshukuru Rayvanny kumleta pale uchafuni.
Na anasema milioni 15 hizo ni pesa ambazo akina Harmonize wanateketeza kwenye video moja tu, mnatuonea sisi wengine.
Unaona sasa amemgusia Harmonize. Na kwa nini jambo lao aliendi mpaka wamgusie Makonde? Yaani wao kila jambo lao, kila wakiita waandishi lazima wamzungumzie Makonde. Makonde wetu nini wanamzungumzia? Mbona wao hawataji? Swala kwenda klabu sijui mbona anipige sina tuhusu nini? Harmonize kwanza sio mtu wa maklabu.
Na sio mgomvi kabisa.
Mafans wa Konde Gang lazima waelewe msanii wenu sio mtu wa klabu. Ule mjengo wenyewe klabu tosha mle ndani. Kuna kila kitu. Sasa nyendoko nikagomba gombana na kina Chao na kina Baba Levo ni. Na kwa nini yani kila kitu mpaka wamzungumzia Harmonize? Akiita waandishi wa habari Chawa Harmonize, bosi mwenyewe Harmonize huyu, Harmonize huyu, Harmonize huyu, Harmonize. Mwache mtoto wa watu apumue. Ana mambo mengi kichwani mwake, wanataka tupeleke muziki sisi kimataifa. Hawa washapoteza nafasi yao. Washapepea, muda umeisha.
Yamefungua hapo. Kwa si ajabu kusifiwa Harmonize ilikuwa ni target ya jambo liende.
Ah, babu vipi wewe bana wewe? Wewe si ulikuwepo jana? Si uliniambia bana nipo kwa Baba Levo? Sikaongea utaila tu pale. Mpaka mmeondoka mmetoka na nini point ya msingi? Wewe milioni 15 useme kidogo.
Analia na
Milioni 15 kidogo hiyo.
ni hela mtaji wa mtu.
Ana gari ya milioni 15 yeye. Gari zake si milioni 5, milioni 6, milioni 7.
Na alimwambia apeleke gari.
Umeelewa bana? Kwa hiyo kuna muda mwingine wanatakiwa wabakishe maneno. Wasio wanalopoka lopoka tu. Sawa? Na wasijaribu kuingiza mambo yao ya uchawa uchawa na ukiki ukiki kumletea mwana FA ambaye kwenye siasa. Wanatakiwa wamwache block kwanza afanye kazi. Mambo ya msingi kwa sababu bado iko mapema, anatakiwa ajifunze, anatakiwa afanye vitu vingi. Naona bana tunamtegemea kwenye sanaa yetu aweze kutufanyia vitu vingi. Kama hivyo wasanii wengi wanadhulumiwa sasa hivi kuna platform huko. Yeye ndo anatakiwa atupazie sauti kwa sababu naye ameshapitia kwenye muziki. Unasema sio? Kwa sababu unavyoanza kumdonoa donoa kama hivi, unaweza kumtoa nguvu, unaweza kumtoa mchezoni. Haipendezi yani. Kwa kifupi Baba Levo jana hajaongea vizuri kwa haswa kwa Mwana FA.
So kwa lugha
Na masuala ya mkopo wameangalia kwamba unajua wale nao wana akili zao. Wanaangalia msanii mwenye future, lengo lake ni nini? Kwa nini Konde Boy akienda pale asichukue hata 100 200? Anachukua, au sio bana? Future yake inaonekana, maisha yake yanaonekana, anachokifanya kinaonekana. Akienda mwambie nataka kitaka milioni 500 anachukua. Unaona bana, wamewekeza, wanaonekana kabisa wanafanya kitu gani, au sio bana? Sasa wewe Baba Levo, akupe nani milioni 50 wewe? Unataka umsumbue Mwambino baadaye hela kulipa, hela umechukua wewe. Umesoma sijui. Ya, kwa hiyo angechukua hiyo 15 then akapambana, ikarudi wangempa 30 kwa sababu kadri unavyopambana na kurudisha then ndio unapata nyingi zaidi, au sio bana? Unavyorudisha kuna wengine wanatakiwa kupewa. Unaona bana? Kwa hiyo ukichukua 15, si ndio bana, unavyorudisha 15 anapewa mwingine, wewe unapewa 30. Sawa bana, ukirudisha 30, 30 anapewa mwingine, wewe unapewa 45. Kadri siku zinavyoenda maisha nayo yanasogea. Sasa anataka puu 100 au 50. Maisha namna hiyo hayapo. Na tujazoea hivi hata siku moja. Kila kitu kwanza chini kwenda juu, 1 2 3, kila kitu mdogo mdogo. Kwa hiyo Baba Levo alitakiwa angekubali kwanza, hata ungemwambia milioni 5 angechukua 5. Sawa bana. Akaiweka tu ndani kama anaona hela ndogo. Siku ikifika akarudisha hela kuonekana kabisa Yesu mwaminifu. 10 akachukua akaweka ndani, 15 20 mpaka lengo lake litapotimia. Lakini kwa alichokiongea kwangu mimi naona broken tu. Leta nyumba, hati ya nyumba.
hamna bado.
Sasa wewe nyumba una, unataka milioni 100. Tukupe milioni 100 hata kiwanja una. Tuache kidogo. Kuna wasanii wenye future wenye wamewekeza, akina Alikiba, akina Neo Mtego, unaona bana, akina Mario.
Afi ndo kasema Nay hana maana.
Asa Nay ana maana vipi? Nay mwenzako anamiliki Range? Au sababu Nay mwenzako anamiliki Nay ana magari kibao yenye kifahari V8, Range, magari gani, magari gani. Majumba ndio usiongea nayo zaidi ya 9 au 10. Hata mkopo mwenye kazi wala hutaki. Au sio bana? Lakini kwa sababu mijengo anayo kwenda kuchukua hela yote. Sasa anasemaje Nay hana maana? Hana maana vipi wakati future yake inaonekana? Gari anayetembelea tu, au sio bana, zaidi ya milioni 400 au 300. Au sio bana, nasemaje hana maana? Ana V8 milioni 200, au sio bana? Nyumba anayokaa ina thamani zaidi ya milioni 700 600. Ni nyumba kali, ana majumba kibao, ana biashara kibao, ana makampuni kibao ya kufanya mjini akapata pesa. Vyanzo vya hela anavyo. Wewe chanzo chako mpaka upige kelele, utukane watu, ukakatakata viuno kwa Mwambino upate posho, ndio pita hivyo utalipa milioni 100 wewe. Tuache kidogo Baba Levo.
Okay. Na ile comment yake kwa Harmonize ningependa tugusie kidogo. Ni kama tayari ameshashindwa akakubali kushindwa vita na Harmonize au ni aje?
Baba Levo Harmonize anampenda.
Sawa? Ila kule aliko kule si unajua anatetea ugali. Umeelewa? Lakini mimi Baba Levo ninachompendea ni kitu kimoja. Baba Levo akiamua kukipenda kitu anakipenda.
Na umwambie
Baba Levo kwa mara ya kwanza mpaka sasa hivi kuna simu yake, kila siku anajaribu kuongea. Teacher Konde ndio ngoma ambayo anaipenda sana. Anaikubali mno. Na Baba Levo anamkubali sana Harmonize. Sasa kule aliko hawezi kuonesha mapenzi hayo kwa sababu kule anatetea uga, amejisema nayo mitego. Mimi nyimbo zangu nyingi hazipigwi redioni, lakini mwisho wa siku mimi swalaumu ma DJ. Wanatetea ugali wao kwa sababu nyimbo zake zina ukaka. Wanaweza wakapiga ngoma bosi akakufukuza kazi. Sio mbaya, lakini ngoma hizi zenye ukakasi zinashika trending namba 1. Kuna platform huko anapiga hela, mtaani ngoma zinafika. Kwa hiyo wala hana haja ya waandishi. Yeye ngoma yake tosha, ni mwandishi tosha mkwambia. Na ngoma kweli ziko viral tunazisikiza na ngoma zinaenda fresh. Sasa unashindwaje kumpa milioni 100? Au sio? Kwa nyimbo una kazi yako kupiga piga kelele tu na kuvaa mataulo na mwenzako yule nini, mnatangaza kidogo mpate milioni 10, milioni 20 ya kula, maisha yanaendelea. Mjini hapa kwa kila mmoja amechagua kile ambacho amekipenda. Ya, kwa hiyo yeye amechagua uchawa sio wasanii. Yeye hayupo kwenye, yani yeye kwenye list ya wasanii yeye hayupo. Yes, anasema chawa blue chawa.
chawa.
Sasa blue chawa na wasanii wapi na wapi? Kula pesa blue chawa.
Aache mambo ya wasanii.
Mambo ya wasanii waachie wenyewe kina Marioo, kina Harmonize, kina Alikiba, kina Diamond wachukue pesa zao hizo. Akina Nandy, au sio bana, akina Zuchu, akina Mbosso, akina Rayvanny, au sio bana, ndio kuchukua hizo posho, kina Darasa. Wana yani unaona kabisa maisha yao yana uhitaji wa kuwaongezea kitu. Sasa mjomba huyo, kimpa hapa sasa hivi enda kununua gari kali, ba mtungi.
Sasa aliweka leani kwenye kaunti.
Atamwachia domo hapa msala, mambo atakuwa mengi. Ya, vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo amezungumza jana havikwenda viral. Alikosea sana kwa, unajua, sasa nisemaje, hasa kwa Mwana FA sijapenda. Hatakiwi kumgusa Blow. Ndio tunamtegemea yule. Sasa unavyoanza kumdonyoa donyoa, kumbe watu wenyewe unajua zile si binadamu, unajua tuna kinyongo, unajua kitu kidogo tu. Vitu kama hivyo.
Shukrani sana. Anasema ni muhimu kushirikiana kwa pamoja, lakini pia kufikisha mbali zaidi Bongo Flava yetu.